Hello, mambo vipi? Nataka nionyeshe type 2 tunaanzia mahali type 2. Type 2, kabla lazima tujue kusema kwamba lazima tuna almost vingapi? Tuseme tuna vitu vitatu. Cha kwanza ni multiple rejection, lazima tujue hilo multiple rejection. Multiple rejection. Cha pili ni time frame ianzie H4 na kuendelea, ikiwa na maana H4 tunaangalia camouflage, alafu H1 tunaangalia multiple candlesticks, alafu kwenye daily tunaangalia camouflage, H2 tunaangalia multiple candlesticks, weekly tunaangalia camouflage, daily tunaangalia multiple candlestick, monthly tunaangalia camouflage, weekly tunaangalia multiple candlesticks. Lakini multiple candlesticks unaweza ukaiona moja kwenye weekly, lakini ukienda kwenye daily utaona mbili ukitoka kwenye camouflage ya the same hata lower times frame. Sasa tuangalie, lakini kuna kitu kingine ambacho napaswa nikukumbushe kwamba mfano tukiwa tuna liquidity area mbili, mfano hapa tuna liquidity area labda type 2, this is, let's say this is type 2, alafu chini yake tena imetengeneza multiple rejection, ikatengeneza tena liquidity area type 2 au type 1 whatever. Je, soko litaenda wapi hapa? Hapa tuna liquidity ya kwanza, liquidity area ya kwanza, liquidity area ya pili. Either ni type 1 au type 2, type 3. Either type 1, type 2 au type 3. Soko litaenda wapi? Lazima ujue kwamba hizi liquidity area tunamaanisha sehemu ambapo kuna orders. Kwa hapa ni sehemu ya kwanza ambapo kuna orders, hapa ni sehemu ya pili ambapo kuna orders. Sasa inategemea wapi kuna order nyingi. Kama huku order ni chache, soko litaishia hapa, litashuka chini. Kama huku order ni nyingi na hapa order zipo, kitakachofanyika soko litakuja kuchukua order hapa, halafu litakuja hapa linashuka zaidi, au linaweza likavunja kabisa. Linaweza likavunja kabisa kwamba limefika hapa limevunja hii, halafu linakuja baadaye kuchukua hizi liquidity kushuka chini. Tuchukulie kwamba hapa kuna oda 1000, hapa kuna oda 100. Kitakachofanyika, kitaanza kwanza kuchukua hizi chache 100, then litashuka either libreak hilo au iishie njiani, itakuja kuchukua tena oda huku hizi 1000, then itaendelea kushuka. Lazima uzingatie hicho kitu. Kwa hata kama tuna zipo liquidity area nyingine labda ipo huku, kama huku zipo nyingi, soko litafanya hivyo hivyo, litakuja itachukua oda hapa, litapanda, litakuja kuchukua hapa kidogo oda, litakuja kuchukua kumalizia huku, afu litashuka. Ni kulingana, lakini kama zipo chache inaweza ikaishia tu hapa. Kama zipo chache hapa inaweza tukaishia hapa. Kwa make sure unapokuwa unaingia sokoni unatafuta confirmation. Mfano hapa natafuta confirmation, hapo unaweza ukaingia aggressive kama huku liquidity nyingine hazipo, lakini kama unaona liquidity juu ipo, tafuta confirmation. Kama huku liquidity zingine hazipo, ingilia tu hapa with the aggressive whatever, kulingana na plan yako utakayokuwa umetengeneza. Yeah. Hebu tuangalie mfano. Mfano tuna liquidity area, tuna GBP JPY hapa, USDJPY, sorry, USDJPY. Hapa USDJPY twende kwenye H4 time frame. Kwenye H4 time frame tunagundua kwamba tuna liquidity area type 2, kwamba hapa tunaona tuna more rejections hapa, tuna multiple rejections hapa, zipo nyingi sana. Ukiangalia hapa zipo nyingi sana, zipo nyingi mno, zipo tatu tatu, ukiongeza na hii zipo nne, zipo nne. Lakini tunaona tuna camouflage, tuna nini? Tuna camouflage hapa. Ukiangalia hapa tuna nini? Tuna camouflage. Hiyo ni camouflage. Ya, sheria ya kuchora camouflage nilishasema, tunaangalia kama ni bearish, tunaangalia Wiki ya mwisho kabisa hapa, wiki hii ni wiki. Kwenye candlestick ya kwanza tunaangalia low, wiki ya mwisho kabisa huku kwenye wiki, kwenye mkia. Lakini kama kwenye candlestick ya pili tunaangalia mkia wa juu hapa juu kabisa. Hii ndio camouflage, lakini itakuwa camouflage endapo tutapata multiple candlesticks. Kwa hiyo tutaenda kwenye hii ni H4, tutaenda kwenye daily 1 hour time frame ambayo ni lower time frame ya H4. Tukienda kwenye 1 hour tutakutana na multiple candlestick. Kuna candlestick ya kwanza, ya pili. Hii ni nini? Ni liquidity area type 2, type 2. Kama ni hivyo, lakini tukienda kwenye H4 tutagundua tena tuna liquidity area type 2 nyingine hapa chini. Tunaona hapa tuna liquidity area nyingine type 2 ambao ukiangalia hapa tuna nini? Ya, tuna rejection zaidi ya mbili, moja, mbili, tatu. Lakini hapa tuna camouflage. Ukiangalia hii camouflage hii ni camouflage, hii camouflage. Kama ni camouflage, lakini itakuwa camouflage endapo tukienda kwenye H4. Hapa tuna H4, tukienda kwenye H1 itakutana multiple candlestick, multiple candlestick ambao tunaona we have two candlestick ambazo ni bullish. Ilikuwa tuna bearish, lakini bullish tuna multiple candlesticks. Maana yake ni nini? Hapa tayari tuna liquidity area ngapi? Ziko mbili. Kuna ya kwanza huku, ya pili. Lakini huku juu hatuna nyingine. Huku juu hatuna nyingine. Ukiangalia there is no any liquidity area. Unaweza kusema kwamba hii ni multiple rejection ndiyo, lakini hapa we don't have liquidity area. Kwa maana hiyo sasa tutakuja kuangalia itafanyaje kazi hapa, how the price play itafanyaje hapa. Kama tuna liquidity, tuna liquidity hapa. Sisi hatuliamulii soko, soko lenyewe linaenda kwa movement zake. Huku kama kuna oda nyingi, lazima itakuja kuchukua oda. Kama hamna oda, maana yake itaishia hapa. Kwa hiyo lakini ndio maana hapa ndio kwenye hii entry ya kwanza, hii liquidity area ya kwanza ambayo ni current, lazima uangalie confirmation, lazima uangalie nini? Confirmation, confirmation, lazima uangalie nini? Confirmation. Tofauti na hivyo utakuwa umeenda tofauti, lazima uangalie confirmation. Okay, ndio maana tukiplay hapa umeona tayari imechukua liquidity area type 1 imeshachukuliwa. Umeona ime break, ime break, lakini ile break, remember huku tena juu tuna liquidity area type gani? Type 2. Kwa hiyo soko kuna uwezekano pia ikaja hapa kama order zipo nyingi, na ndicho nilichokifanya. Ilivyofika tu hapa sikutafuta tena confirmation. Kwa nini? Kwa sababu it will be aggressive movement. Ndio maana ilivyofika tu ika touch, ina go down. Hiyo ndiyo liquidity area type gani? Liquidity area type 2. Lakini lazima ukumbuke sehemu gani natokea sokoni. Nilisema kwenye FTA ya kwanza hii kama hivyo, lakini ya pili tunakuja tunaangalia liquidity area huku nyuma zilikuwa zinasemaje. Huku nyuma ya huku tunaona tuna liquidity area nyingine ambayo kama ndo ambayo ni fresh liquidity area hii ambayo haijabi consumed. Type gani? Tutajua hii type 3. Kwa hiyo hapa ndicho kilichonifanya niingie sokoni USDJPY, ndicho kilichonifanya niingie sokoni. Kwa hiyo hapa niliingia sokoni kwa oda mbili, oda ya kwanza huku juu, oda ya pili hii. That is, tuangalie CADJPY kama liquidity area type 2, CADJPY Y.
Hii ni CADJPY. Tukienda kwenye weekly time frame, tukienda kwenye weekly time frame utagundua kwamba kuna camouflage nzuri kabisa, camouflage nzuri na camouflage nzuri kabisa, lakini camouflage huwezi tukasema ni camouflage au tutafute type 2, lazima tuangalie multiple rejections. Kwa tutaangalia huku, je, huku do we have multiple rejections? Tunaona tuna multiple rejections hapa. Ukiangalia hapa tuna nini? Tunazo zipo ngapi? Almost zote hizi hapa kabisa vizuri, moja, mbili, tatu, nne, zote ni multiple rejections. Kwa kama ni multiple rejections, tunaenda kwenye lower time frame ya weekly ambayo ni nini? One day, day one. Day one tutakutana na kitu cha namna hii ambacho hiki tunaona tuna candlestick moja. Tukienda kwenye H4 tutakutana na nini? Na candlestick nyingi sana. Zikiwa nyingi, maana yake ni kwamba this is liquidity area type 2, kwa sababu hizi unaona ni comfort, unaona multiple rejections. Kwa hiyo inakuwa liquidity area type 2. Sasa namna ya kuingia soko lazima utafute confirmation, kwa sababu weekly time frame candlestick movement kidogo tu candlestick yani pips ni nyingi sana. Kwa unaweza kutafuta confirmation kujua kama, lakini kama unaingia bila confirmation unaweza kaingilia hapa kwenye mwanzo wa nini wa liquidity, stop loss yako ikawa mwisho huku juu kwenye mwisho wa liquidity area yako. Kwenye daily play, uone itakavyo play. Tayari ingia sokoni, ingia sokoni. Yeah, that is. Umeona eh? Kwa hiyo kama ungetoka sokoni ungetokea hapa. Kumbuka ni wiki time frame. Hapo umeswing kwa muda mrefu. Almost miezi karibia miezi 6 hivi. Kwa ndio soko ndio limefika profit yako. Hii ndiyo namna ya kupata liquidity area type 2. Thank you very much. May God